فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, saumu ya asiyetoa Zakatul-Fitri inakubalika? Aljawab, saumu Ramadhan fardhun mustaqillun wa Zakatul-Fitri fariidhatun ala ikhtilafi alulamai fi hukmi fardhiyatiha au sunniyatiha fahuma shay'an mukhtalifani wa in kana bainahuma tawafuqu fi alfadli wal amali bih. Jawabu ni kwamba saumu Ramadhan ni nguzo, ni fardhi inayojitegemea mbali, na Zakatul-Fitri ni fardhi maalumu kwa namna yake, juu ya kuwepo tofauti za maulama katika ule ulazima au ufardhi wake, au kuwa ni kitu kilichosuniwa, ni sunna kufanya, juu ya kuwa ni ikhtilafu baina maulama katika hukumu ya Zakatul-Fitri. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba viwili hivyo ni vitu tofauti, japokuwa vinakutana katika namna fulani katika fadhila na kufanyiwa kazi katika mwezi huu wa Ramadhan. Wa ala kulli falmuslimu alladhi sama Ramadhana wa indahu qudratun ala ikhraj Zakatul-Fitri fala yastanif fala yastankif wala yatakabbar an ikhrajiha liannaha ta'udu ilayhi bin-naf' qabla an ta'uda ila al-faqir wal-miskin bin-naf'. Sasa juu ya kuwa Zakatul-Fitri hiyo imekuja katika hukumu tofauti, lakini juu ya hayo haifai kwa mtu aliyekuwa Muislamu wa kweli anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwisho, haifai kabisa yeye kuwa ni mwenye kujirudi na mwenye kujiachia kwa kujizuia kutoa zaka hiyo, wakati Qur'an imehimiza, Sunna imehimiza. Kwa maana hiyo hakuna haja ya kuweka aina fulani ya kama vile dharau au kuidogosha ibada hiyo ya Zakatul-Fitri kwamba kwa kuwa si lazima au kwa kuwa haiharibu saumu, bali sheria inatakiwa tuitii na kuifuata sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyo. Na fadhila bila shaka kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii mtume basi hakika amemtii Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo kinyume chake, man ya'si rasula la shakka innahu qad asa rabbahu aidan, qad asa Allah. Kwa hivyo pia mwenye kumuasi mtume alayhi salatu wasalam pia itakuwa ni sawa na aliyemuasi Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo haifai kumuasi mtume sallallahu alayhi wasallam wala kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutekeleze hiyo Zakatul-Fitri kila mmoja kwa kadri ambavyo amewezeshwa katika wasaa wa uwezo wa kutoa zaka hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Ama kuhusu somo kukubalika, taban anayekubali amali au kurejesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo al-amru bainahu wa baina rabbih, jambo la hukmu litabakia baina ya mja mwenyewe na Mwenyezi Mungu mwenyewe. In shaa qabila minhu, akitaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atamkubalia. Wa in shaa radda alayhi amalahu, na akitaka Mwenyezi Mungu atamrejeshea mwenyewe amali yake huyo mtu, kwa kuwa ameasi na kukaidi amri hali ya kuwa na uwezo. Kwa maana hiyo hakuna haja kutafuta kurejeshewa mtu amali yake, bali tutafute kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili awe radhi nasi tuwe radhi. Hata tukifa tunakwenda katika hali ya kuambiwa irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, ewe nafsi tulia, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa ni radhi, umeridhiwa. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana kuzingatia, na somo yake ni kwa mujibu wa taufiki ya Allah mwenyewe katika mashia yake atakavyotaka ndivyo ambavyo atakavyomhukumu yeye mwenyewe. Japo kwa kuna hadithi ambazo zimepokewa ambazo usahihi wake unahitaji pia kutazamwa kwa kina, kama ilivyoashiria na kutaja hayo Samahatu Sheikh Al-Qannubi katika Al-Mu'tamad katika fiqh siyam na fiqh zaka, basi ametaja kwamba hadithi ambazo zimetaja kwamba somo yake yakubaliki zinahitaji namna fulani ya taammul, kuzingatiwa katika kutazamwa na kuchunguzwa zaidi na kuhakikiwa usahihi wake. Kwa maana hiyo zina shaka katika uthibitisho wake hadithi hizo, kwa bakia kwamba asli kukubalika somo Lakini inategemea nia ya yule ambaye pia alikuwa hakutoa zaka hiyo. Wallahu ta'ala alam.